Wa Jehova. Ah, my God, my Father, wapi shangwe na nduru na vigelegele? Ah. Karibu sana, karibu sana, na Mungu akubariki na kutendee mema in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. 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 Bwana asifiwe.
Thank you, Jesus. Amen.
Haleluya. Nina furaha kuu kuwa katika haya madhabahu. Bwana asifiwe. Imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama vile baba amesema, sikuwa hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo wakati wenye walikuwa hapa ni kama chairman na Shali, sioni wengine, na Shosho na Eva. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpendo, chenye naweza kuambia, mtumikie Bwana pasipo kuchoka wala kuangalia mwenzako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata vita zikikuja namna gani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa inafika wakati tunaambia baba, hey, hii huduma tunaacha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ukizunguka katika dunia mawe zinarushwa.
Ndio.
Ukizunguka katika kanisa mawe zinarushwa.
Yes.
Ukienda upande huu mawe zinarushwa. Bwana asifiwe.
Ndio.
Unaambia Mungu, hey, Mungu nisaidie.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukifika kwa baba unamuonyesha tu unajikaza, lakini mahali pale unaambia Mungu, hey, kama ni hivi wacha nikae.
Yes. Mm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini mpendo, nakwambia kwa kujitolea na kujikubali vile ulivyo.
Yes.
Bwana asifiwe. Kukubali ule wito ulio nao, Mungu anakuinua na anakuweka kiwango kingine.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaachilia baraka ambazo akishafungua ule mlango hakuna mwanadamu atakayefunga.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akishafungua baraka zako mpendwa, hata dunia ishikane mikono, hakuna atakayefunga.
Ndio. Yes.
Kama vile ameachilia kwa haya madhabahu, hakuna atakayefunga siku hata moja.
Amen. Ndio. Amen.
Tulinyea hii kizima na inaenda kunywewa na wengine wanaokuja.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Walishikana mikono wafunge.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maadui wakainuka. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Lakini mahali pale hawakuweza kamwe. Kwa hivyo kiongozi ulio mahali hapa, mchungaji ulio mahali hapa, jua hakuna mahali umefika.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Mshirika ulio mahali hapa, jua hakuna mahali umefika.
Yes. Ndio.
Kunao safari iliyo mbele yako.
Yes.
Haleluya. Na kunao kufunga mkanda.
Amen. Ndio.
Kama vile wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na ule Musa mahali pale, walikuwa wakiona kushindwa wanageukia Musa.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Musa tuliye naye katika haya madhabahu ni baba.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona mambo yako hayaeleweki, mwambie baba, hapa hakuendi vizuri.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe. Na mahali pale Mungu atakusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tu nikawaache na neno moja ambayo ni Zaburi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zaburi mstari ule wa 91, 91 kuanzia mstari wa 14. Nitasoma tu mistari mitatu. Bwana asifiwe na Mungu atakubariki.
Amen.
Mstari wa 14 mpaka ule wa 16 mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu.
Mm-hmm.
Kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia.
Mm. Ndio.
Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza.
Yes. Mm.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linasema kwa kuwa amekwisha kunipenda. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Huyu ni Mungu alikuwa anaongea na Daudi mahali pale. Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Pendo, siku ya leo Mungu anasema kwa kuwa umekwisha kumpenda, haijalishi ni hali gani uko nayo, haijalishi ni mapito gani unapitia, maanake umekwisha kumpenda, atakuokoa taabuni.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Atakuokoa na mahofu. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Utakuwa ukiona ni kama unashindwa, anakuinua mahali pale.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni upendo, na akatuambia tueneze ule upendo katika ulimwengu.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anatuambia kuwa kwa kuwa tumekwisha kumpenda, atatuokoa na kutuweka palipo juu.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni nini imekusukuma mpendwa.
Yes.
Haijalishi ni shida gani ulikuwa nayo siku ya leo.
Ndio.
Haijalishi ni mapito gani ulikuwa unapita.
Yes.
Mungu anasema kwa maana umempenda, umeacha kazi zako mahali pale, umekosa chakula mpendwa, ili ukamtumikia Mungu, umeachilia fedha zako zikafanye kazi ya Bwana, atakuinua kuweka mahali palipo juu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Atakushika mkono wakati unashindwa mahali pale, atakuinua wakati uko chini.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa sababu ya nini?
Yes.
Kwa kuwa umekwisha kumpenda.
Ndio.
Kwa mwenzako mwambie mpende Bwana na moyo wako wote.
Amen. Pende Bwana na moyo wako wote.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa kuwa umekwisha kunipenda, nitakuweka mahali palipo juu, nitakuokoa na maovu yote, nitakutenganisha na ubaya wote, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Si mwanadamu anasema, ni Mungu anasema mpendwa, anasema atakuokoa, anasema atakuinua, maana amekwisha kupendwa na wewe.
Hallelujah. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mpe Bwana nafasi moyoni mwako, mpe Bwana chansi ya kwanza katika maisha yako.
Yes. Ndio.
Mimi nasemanga hata dunia ikuje na mafuriko ya aina gani, sitamwacha huyu Yesu.
Yes. Amen.
Ijapokuwa moyo utaumia, lakini najikaza na kumwambia Bwana, nishike mkono na ukanisaidie, maana haya yote ni wewe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Anatuambia tukimpenda, tukiliamini jina lake, anaenda kutusaidia.
Ndio. Yes. Amen.
Neno likatuambia yeye ndiye mlango, na atakayemfuata atapokea uzima wa milele.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Tukaambiwa ya kuwa waliokuwa nyuma ya Kristo walikuwa wanyang'anyi, walikuwa wezi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mahali pale mpendwa, pende Yesu peke yake.
Ndio. Amen.
Dunia ina faida, dunia ina mafanikio, dunia haina kitu.
Amen. Ndio. Yes.
Ukilipenda mahali pale itakuhangaisha, utaingia kwa shimo ukijiangalia mwenyewe.
Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mstari ule hapo chini unasema, mstari wa 15, mstari wa 14b, kwa kuwa amelijua jina langu. Mstari wa 15, ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mpendo, kwa kuwa umeshalijua lile jina la Bwana, anasema utamuita naye atakuitikia, atakuwa pamoja nawe siku zote, atakuwa akitembea nawe kila mahali, atakuwa akitembea nawe kwa hao watoto.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakati umekosa school fees, mpendo, anakuambia mwanangu, usilie tena, niko pamoja nawe.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakuwa anakuongoza mpendo, atakuwa anakushika mkono, anakuambia mwanangu, unipendaye, pita twende.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Inaweza kuwa njia zako zimekuwa na vizuizi, njia zako zimekuwa na pingamizi, maadui wamekuchekelea kwa sababu umeshindwa, maadui wamekuchekelea kwa sababu una fedha, maadui wamekuchekelea kwa sababu wewe ndio unaye wale watoto wanavaa nguo moja mpaka mwisho.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Usijalishwe na hayo mpendo, Mungu yuko pamoja nawe, atakuokoa taabuni.
Yes. Ndio. Amen.
Mwite sasa na atakuitikia, mwite sasa na atatenda, mwite sasa na atakuachilia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulimwengu wa sasa tunakimbilia majini, tunakimbilia Illuminati, tunakimbilia mambo ya dunia, lakini Mungu anasema tumuombe tutakalo, naye atatupa mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Katika Mathayo anatuambia tusitafute ya dunia, tutafute kwanza ufalme wa mbingu, na hayo mengine tutazidishiwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Matthew 16 verse 33. Haleluya.
Amen.
Tafuta kwanza ufalme wa mbingu, na hayo mengine yatazidishiwa.
Yes. Ndio.
Usisumbukie ya kesho, usisumbuke vile ulivyo kwa ajili ya kesho, usiangalie kesho vile itakuwa kwako.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu anatuambia tutafute kwanza ufalme wa mbingu, nayo mengine tutazidishiwa.
Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa Itakayotumwa kinyume itakayofaulu.
Yes. Amen.
Hakuna maombi machafu yatakayoinuliwa kinyume na watu waliopenda Mungu yatakayofaulu kwao katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Inua mkono wako juu na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu nisaidie, niondolee uovu wote, nitenge na uovu wote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu nisaidie. Niondolee watu wote katika jina la Yesu. Yes.
Ataniita nami nitamwitikia.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, neno la Bwana ni tamu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Utaita Mwenyezi Mungu naye atakuitikia kwa sababu umempenda.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Utapenda Mungu ukiwa unaenda kwa waganga usiku.
Ndio. Yes.
Utapenda Mungu ukiwa unatafuta majini ya kupe fedha.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Utapenda Mungu kwa kumtafuta kwa haki na kweli.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mpende Mungu kwa njia inayostahili.
Yes. Ndio.
Mpenda Mungu kwa njia inayostahili.
Yes. Ndio.
Ulimwengu wa sasa umeharibika.
Yes.
Ulimwengu wa sasa unaenda kuisha kwa sababu unapatana na watu wakikwambia tuko na chama.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe. Na si zile chama za kitambo.
Amen.
Haleluya.
Yes. Amen.
Chama yenyewe ukiingia unaanza kutoa sacrifice.
Ndio. Yes.
Pesa zinajaa kwako, mali inajaa kwako, unaanza kuitwa mbarikiwa.
Yes. Ndio.
Kumbe umebarikiwa na dunia, umebarikiwa na ulimwengu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumpende Bwana.
Hallelujah.
Tumpende Bwana.
Yes.
Tumpende Bwana.
Ndio.
Tukaze kumpenda Bwana.
Yes.
Mtafute Mwenyezi Mungu kwa njia inayostahili.
Ndio. Amen.
Mtafute Mwenyezi Mungu kwa haki na kweli.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari ule unaomalizia mahali pale, mstari wa 15b, nitamuokoa na kumtukuza, kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitamuokoa na kumtukuza.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Atakuokoa kutoka kwa hiyo mambo uliokuwa na kuonyesha ulimwengu kuwa kunaye Mungu ndani yako.
Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Atakuokoa na kukutukuza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Atakuokoa na kukutembelea na kukusafisha na kukutoa katika hiyo njia ambayo ulikuwa unapitia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haijalishi ulikuwa na kiatu moja kama hii yangu, haijalishi ulikuwa na nguo moja, mpendo, kuna kuokolewa, kuna kutukuzwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna kuinuliwa na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Walimtupa Danieli katika ile tundu la simba wakifikiria ana Mungu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati walikuja kuchungulia mahali pale, wakapata wale simba wamelala, wakapata ule Danieli ako mahali pale akimtukuza Mungu, mpaka wakasema, na aabudiwe Mungu wa Danieli.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hata kwako watasema, na aabudiwe Mungu anayeabudiwa forward.
Yes. Ndio.
Haleluya. Na aabudiwe Mungu anayeabudiwa na fulani.
Yes. Ndio.
Haleluya. Kwa sababu Mungu amekwisha kutukuza.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amekuokoa na amekukutukuza.
Yes.
Amekuokoa na amekusafi.
Ndio.
Amekufanya kuwa kiumbe kipya.
Ndio.
Umempenda mahali pale.
Yes.
Hana jibu lingine.
Amen.
Ni kubariki maisha yako.
Ndio.
Ni kuinua maisha yako.
Yes.
Ni kuinua mtu kiwango kingine.
Ndio.
Mpendo, kuna kuinuliwa tena.
Yes.
Mpendo, kuna kuinuliwa tena.
Ndio.
Wakati ule katika Nehemia 4 mstari wa kwanza, wakati ule Wayahudi walipanga kujenga ukuta, Tobia na Sanbalati waliwachekelea mahali pale, akauliza hao wanafanya nini?
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hawawezi jenga boma, sasa wanataka kujenga ukuta, hata mbweha wanaweza pita juu yake na kuubomoa mahali
Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Umeshuka juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakutukuza, atakushibisha, atakupa yote unayohitaji, kwa maana yeye ndiye Bwana.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Yes.
Yeye ndiye Mwenyezi.
Ndio.
Na anasema mkono wake si mfupi usiweze kutufikia.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Anasema masikio yake haijazibwa yasiweze kusikia kilio chake.
Yes. Ndio.
Mwite naye atakuitikia.
Amen.
Mwombe yale unayotaka mpendwa, naye atakupa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Mungu awabariki sana na akazidi kuwainua.
Ndio.
Karibu sana baba, karibu sana.
Amen.
Piga makofi ya baraka, piga makofi ya baraka.
Haleluya, haleluya.
Wapi makofi ya shangwe na vigelegele? Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie ni ujumbe wa baraka.
Ni ujumbe wa baraka.
Mbembe ile ujumbe itakuokoa na itakuponya na nyumba lako. Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Amesema atakuokoa na atakutukuza.
Ndio.
Atakuokoa na atakushibisha na atakupa maisha marefu.
Yes. Amen.
Maisha uko na uzima ndani yake.
Amen.
Si ikatendeke hivyo ndani yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema itendeke hivyo ndani yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asifiwe na tena.
Haleluya.
Amen.
Wanaomtegemea Mungu haje iwaachilia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haje iwapungukia.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
It's just a confirmation. That is the work of the Spirit.
Yes.
Mchungaji, Mungu akubariki sana. Haleluya.
Amen.
Hiyo Nehemia 4 ndio ilikuwa ya morning glory na ameshaitaja.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuwa hubiri, alikuwa wasanii. Lakini amerudia the whole ujumbe kuanzia siku ya Wednesday, Friday mchana, Friday usiku, hata siku ya leo umeambiwa inuka na uangaze.
Amen. Ya leo. Yes.
Maana yake nuru ya Bwana iko juu yako.
Amen.
Usikae mahali pamoja tena.
Ndio.
Inuka na ukaangaze, na Mungu atakusaidia.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme amen.
Amen.
Huyu mchungaji, Mungu akubariki sana na akazidi kupanua mipaka yako katika jina la Yesu. Hallelujah. When she was here Tanzania, she was a very powerful evangelist. Hakuwa anajua kuhubiri hivyo. Hallelujah.
Amen.
Lakini akipita Sinai, wamama wanamfuata kama nyuki. Wanaingia pale kwa church mpaka wanakosa mahali pa kuketi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata juzi askofu alikuwa ananiuliza wale wamama walikuwa wanatoka Sinai, manake walikuwa wakiingia kwa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
It's a very good grace.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
She was among the youth wenye walikuwa wanafungua choo na miti. Wacha hii mnatumia nzuri hapa ya Fresh Life. Tulikuwa tunafungua kule chini ile mpaka undunge na mti ukiondokea kando hivi kitu ipite. Ukikaa vibaya inapita na wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ninapomwona akihubiri hivyo, akiwa smart vile alivyo smart, namfurahia Mungu wangu.
Amen.
Najua Mungu wangu ni mkubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
She used to wear one skirt kabla kandogo kalikuwa kanafika hapa. Haleluya.
Amen.
Na haikumzuia kumtafuta Mungu ama kuambia watu njooni kwa Yesu. Njooni kwa Yesu, anamfuata.
Yeah. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Njooni kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu anamfuata.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alipohubiria mume wake akamwambia nimeshapata kanisa na mchungaji mzuri.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Either nifuate ama tuachane, uniache na Yesu.
Yes.
A woman of faith. Haleluya.
Amen.
Wacha unaambia wana unakaa hivi. Utaenda kwenu? Hapana mbegu, sitaenda tena hiyo kanisa. Haleluya.
Amen.
People who know their God. Haleluya.
Amen.
Wala wanaomjua Jehova.
Yes.
Danieli anasema namna gani? Ha? Danieli anasema namna gani? Yesu, Maria na Yosef. Hakuna watu wanajua Danieli hapa. Oh! Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitakuombea hiyo neema ingie ndani yako. Haleluya.
Amen.
Pale kwa ploti, badala ya kuachilia moshene, achilie injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Wale watu wanakufuata watasema tunataka tujue huyu Mungu wa Kristo ni nani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Huyu amefanya Kristo kuwa vile alivyo.
Yes.
Wanakufuata, unaingiza katika nyumba la Bwana, mnabarikiwa pamoja na wao.
Ndio. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa hatari manake sio naona only mwaka mmoja, mwaka wa pili nikamwambia endeni Sultani. 2018 nikamwambia sasa endeni wapi?
Sultan.
Maanake walifanya kazi kona kifumbi. Wakaaminika ni watu wanaweza chunga kanisa, ni watu wanaweza chunga watu, na Yesu anaweza peleka watu mahali na ukapata kuwa na utukufu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So inuka na ukaangaze na ukapate kunionyesha wewe ni nani.
Ndio. Amen.
Onyesha Mungu wewe ni nani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Paulo anasema imani bila matendo imekufa.
Umekufa.
Nionyeshe imani na matendo yako ili nijue Mungu wako na nifuate Mungu wako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio kutuambianga uko na Mungu na unafuliza. Haleluya.
Amen.
Uko na nani?
Afuliza.
Uko na fuliza uko na Mungu. Eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaambia watu kanisa ni mbaya na wewe umechanganyikiwa. Basi wewe uko na kanisa mzuri, sio kuwa hujachanganyikiwa, uko na laini iko clear. Haleluya.
Amen.
Ama uko na suti smart kama hii yangu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vyema zako tangaza msimamo.
Tangaza msimamo na Mungu atakubariki.
Na Mungu atakubariki. Tangaza msimamo. Enza msimamo. Eh? Ili watu wajue. Kai. Kwani ana wapi? Wewe Pastor Pastor, hiyo wimbo ulikuwa unaimba na mngani kule AIC, ulikuwa unaimbisha kwaya. Sasa nikawa ndiano hapo. Eh? Si ulikuwa kwa AIC wewe? Ulikuwa unaimba namna gani? Hebu simama kuja hapa. Kama nikuchune hii masikio. Njoo hapa Pastor. Lete hapa haraka haraka hapa. Atumbie tangaza msimamo. Alikuwa kule AIC choir master.
Tangaza msimamo ewe
Mungu
ueleweke vyema wapi?
umesimama wapi? Hao sana wanifurahishanga.
Siwezi kumbuka, lakini iko kwa akili vile kushikanisha the dot.
Huwezi kumbuka. Amen.
Hiyo ilienda.
Amen. Basi pesa. She's a very good guy and a very good man. Hallelujah. Alikuwa kule AIC na alikuwa chama na alikuwa kwaya. Kwa hiyo pesa. Na akaona kama msichana kwa hii kanisa yetu. Kaja akaniambia, Reverend, nimeona kitu hapa kwako. Bwana Yesu pesa.
Amen.
Umeona nini? Nikamwambia kama umeona kitu well and good.
Good.
Mimi sina kikwazo na pingamizi.
Mm.
Bwana Yesu pesa.
Amen.
Nilipoona ile kitu nikaiuliza, na uliona kitu? Akaniambia hata mimi niliona kitu.
Mm.
Basi kama uliona kitu, mliona kitu, ya. Maisha yaendelee.
Iendelee.
Maisha yaendelee. Which astonished me, ama kilichonishangaza. Songa nyuma kidogo. Kilichonishangaza, akaniambia Reverend, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siombi mke wangu atoke kwa hii kanisa. Mimi nitatoka AIC nikuje nimjoini hapa.
Mm. Amen.
Na tutumikie Mungu pamoja. Katika jina la Yesu. Pigia Bwana sadaka zuri ya makofi ya baraka. Katika jina la Yesu Kristo. Na sahai mke wake ndiye mchungaji wa kule Tala. Matuma mwitu. Pigia Bwana sadaka zuri ya makofi ya baraka. Nasema chochote mahali pale kisikutenga na upendo wa Kristo. Asimama katika nafasi yako ukapata kumshuhudia huyo Yesu, ukapata kutangaza matendo ya Bwana mpaka watu wanapokutazama na kuangalia wakasema hakika kuna Mungu ako ndani yako, wakapata kufuata, manake wameona Mungu mkubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaambia mke wake kaa hapo.
Mm.
Sasa pesa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akamwambia nenda kutumikia mchungaji.
Yes.
Sasa pesa.
Amen.
Alikuwa anatoka Sinai anakuja kwetu Tasia. Haleluya.
Amen.
Na anamkujia usiku saa 7 na pikipiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ako hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anampigia simu anamwambia, sasa niko hapa chini. Shuka twende nyumbani. Akatumika. You have to pay the cost. Wewe shida yako ni kuangalia vile watu wanaongea, wanasema namna gani.
Ndio sababu unakaa mahali pamoja. Vunja hiyo hema, hiyo kakuni.
Yes.
Mungu ameambia Musa na Waisraeli, vunjeni hiyo hema na msonge na mbele.
Mm. Yes.
Hapo mko sio Kanaani, bado hamjafika.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka nione ukibadilisha nguo, sio kuvaa moja za manga, niko na nguo mzuri.
Yes.
Uko nataka kuwa moja tu. Haleluya.
Amen.
Vaa zaidi ya 20 mpaka wachanganyikiwe wakikuangalia.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kwa my wardrobe utapata suti pale uchanganyikiwe. Katika wardrobe yangu. Haleluya.
Amen.
Zimepanga hapo tu. Maanake nilikataa kusikiza. Nehemia akaambia makuhani na Walawi, msije mkasikiza sauti ya Tobias na Sanbalati.
Mm.
Tufanye kazi ya Bwana usiku na mchana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema mkono mmoja ulikuwa unajenga, mkono mwingine unashika upanga. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ndiye anajenga, ingine inashika upanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa na kesha ya viongozi hapa juzi, sikuwaona because of story tu. Hiyo kidogo kwa nayo ni nothing, achana na hiyo kidogo. Shilingi 5, shilingi 100, hata 1000. Ha? We Bernard, shilingi 1000. Eh? Hata yule mwanaume mbomba, mwanaume mbaraka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe alifuata mke wake akamwambia njoo twende, wakatoka Sultani. Huyo ako hapa. Na wanahubiri wapi? Hapa na yeye.
Amen.
Wanatangaza injili ya Yesu.
Ya Yesu.
Wanatangaza injili ya Yesu.
Amen.
Simama utangaze injili ya Yesu.
Amen.
Ametuambia waliotangulia walikuwa ni wezi na wanyang'anyi na waporaji.
Amen.
Lakini mimi ndimi mlango wa kweli.
Amen.
Mtu akiingia kwangu ataokoka na atapata majani mabichi.
Ndio. Yes.
Na ataingia na atatoka.
Ndio.
Na zaidi ya yote atapokea uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi anasema anayekaza kunipenda nitakuwa pamoja naye taabuni.
Ndio. Yes.
Nitamuokoa na dhiki na taabu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na nitamheshimisha.
Yes. Amen.
Yani people that respect you.
Ndio.
Maana unampenda Jehova.
Yes.
Sasa
Amen.
haleluya.
Amen.
Sijui kama leo mmekuwa mmekuja namna hiyo nyinyi wote mnakutania hapa. Haleluya.
Amen.
Hata ile mume wake ndio kuna madhabahu wapi? Wamekuja na yeye wapi? Haleluya.
Amen.
Na kule alikuwa kanisa alikuwa na program, si ndio? Wakamwambia toka huko. Wacha kuniambia mambo programming. Nifuate twende nimeona pastor mzuri mahali pale sasa. Haleluya.
Amen.
Wakaja na yeye. Kwa hiyo simama utangaze injili ya Bwana.
Amen.
Huyu Yesu atakuokoa. Hapo Injili amesema nitamheshimisha na nitampa maisha marefu na nimuonyeshe wokovu.
Ndio. Amen.
Hakuna mahali Mungu atakuachilia.
Ndio.
Bwana Yesu asikie nate.
Bwana Yesu asikie na atende.
Si Mungu wa mbinguni na wabariki.